Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia kwamba namna 7 za kuachana na mahusiano yasiyo na umuhimu, yasiyo na afya, pia yasiyo na thamani kwenye maisha yako. Inawezekana changamoto yako kubwa sana, wewe ni dada au wewe ni kaka, upo kwenye mahusiano ambayo hayatambui ile thamani yako. Yaani mwenzi wako hakuheshimu kabisa, anakudharau na anakuchukulia mtu poa na wa kawaida. Lakini kumbuka una sacrifice muda wako, fedha yako na nguvu yako kwake. Sasa inapotokea akakuchukulia tu kirahisi, akakupuuza, akakudharau, hiyo ni hatari na mwendelezo wa maisha yako utakuja uwe ni mbaya, kwa sababu mpo kwenye mahusiano mtakaa muda mrefu, lakini mtu anakudharau, anakupuuza, anakuonea, anakufanyia kila kitu kibaya kwenye maisha yako. Hayo mahusiano, je, utaweza kudumu nayo kwa kipindi gani? Lazima ujiulize haya maswali. Sasa leo tumekuja na namna 7 za kuweza kuyakwepa na kuachana kabisa na hayo mahusiano ambayo yanapoteza haki yako kama mtu, yanapoteza ile thamani yako, lakini pia yanakushusha hadhi na kupoteza ule utu wako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri ukifanye kama unataka kuachana hayo mahusiano ambayo yana afya ni kupambana kuboresha maisha yako. Ukitaka uwini, ukitaka ufanikiwe kwenye jambo lolote lile, lazima utengeneze ile heshima yako, tengeneza ile hadhi yako, tengeneza ile thamani yako. Ukishakuwa hivyo, ina maana kwamba utajikuta unapuuza yale mambo ambayo yanakuharibia maisha. Unawapuuza wale watu ambao wanakukwamisha, unapuuza yule mpenzi ambaye amekuwa ni kikwazo kwenye maisha yako. Na hii ndio tiketi pekee ya kuachana na mahusiano yasiyo na afya. Lakini ishara ya pili au namna ya pili ya kuweza kuachana na hicho kitu ni kujaribu kusamehe. Kama inawezekana hajawahi au ameshakukosea, ameshakufanyia kila kitu, au umeshapitia mambo magumu ambayo inawezekana amekuharibia kabisa mudi wa kuishi, amekutengenezea hali fulani ya sintofahamu, kwa sababu sasa hujiamini, haujithamini na hujiamini kwa sababu kuna mambo amekufanyia. Sasa ili uweze kuachana hayo mahusiano ya ajabu, basi jisamehe na wasamehe wale watu ambao wamekufanyia hayo, na anza kumove on na maisha yako. Anza kutengeneza ile thamani yako, anza kupambania ndoto zako. Na hii ndo system au ni namna pekee ya kuweza kujikwamua kutokana na maumivu ya yule mtu ambaye anakuumiza kwenye mahusiano yasiyo na afya. Lakini cha tatu ambacho nakushauri uweze ukifanye ni kukubaliana na hali halisi. Kwenye kukubaliana na hali halisi, amini kwamba yes, haya mahusiano nilionayo hayana afya. Huyu mtu niliye naye, mpenzi niliye naye hafai kabisa kwa jambo lolote. Mnaonyana, lakini baada ya hapo hapo anarudia kosa lile lile. Mnaongea, lakini yule yule anayekuendesha anakutesa, anakuthurutisha na anakunyima ile haki yako kama mwanadamu. Sasa ukiona ni hivyo, jua hiyo ni hatari, kwa sababu thamani yako itaondoka. Bora kubaliana na hali kwamba huyu mpenzi hatuwezi kumove on, na wapo wapenzi wengi wa thamani ambao watakuwa wamekusubiri. Ukitoka hapo unaingia sehemu nyingine. Huu usiwe limited sehemu ambayo unakosa thamani alafu unasema basi nitaishije? Utaweza kuishi miaka mingapi kwenye mahusiano hayo yasiyo na afya? Jiulize hilo swali. Lakini jambo la nne ni kutambua tatizo. Tatizo la changamoto za kutokuwa na afya nzuri kwenye mahusiano ni nini? Je, ni ugomvi? Je, ni matusi? Je, ni kutoelewana? Je, ni kutowasiliana? Ukishagundua tatizo ni rahisi kulitatua, au kama likishindikana ni rahisi kumove on haraka sana na kuangalia maisha mengine. Lakini jambo la tano la kuangalia ni kutambua somo ulilolipitia. Kumbuka, kwa kila chochote unachokipata, chochote unachokipitia kwenye mahusiano, lazima kiwe ni somo la kukukumbusha, la kutafakari ni wapi uboreshe, ni mambo gani uyaache, ni mambo gani uyaendeleze, ni mambo gani uyapuuze, ni mambo gani uyape kipaumbele. Kwa hiyo unapopitia kwenye mahusiano yale yasiyo na afya, ni somo lazima ujifunze kwamba sawa, nimeshayapitia, lakini nikimove nikaingia kwenye mahusiano mengine, basi haya makosa hayatojirudia. Kama nilikuwa namuogopa mpenzi wangu, basi sitomuogopa. Kama nilikuwa siwezi nikajadiliana nikatoa zile hisia zangu za Ndani kwa mpenzi wangu kwa vitu vinavyoniumiza, basi nitaanza kuvitoa ili mambo yakae sawa. Umeyasolve mapema kabla halijawa tatizo kubwa. Na hii ni somo ambalo utajifunza, ambalo utalitumia kwenye mahusiano mengine utakayoyaingia. Lakini cha sita cha kuangalia ni kufuta kumbukumbu zote za maumivu. Kumbuka, unapokuwa kwenye mahusiano ambayo hayana afya, una changamoto nyingi unazozipitia. Aidha unateswa, unapigwa, unaumizwa, lakini muda mwingine unatendewa unyama ambao hauwezi ukausahau. Sasa ili uweze kumove na kuachana hayo maumivu ya mapenzi yasiyo na afya, anza kuyasahau, anza kufuta zile kumbukumbu kwa kufanya mambo yanayokupa furaha. Tafuta marafiki wanaokupa furaha, angalia jambo unaloweza kufanya, angalia hobbies, kitu unachokipenda, angalia mahusiano hata mapya, ingia kwenye mahusiano mapya ambayo yanakupa furaha. Na hii ndo namna pekee ya kufuta yale maumivu ya zamani, lakini pia ukijicondition na mambo mengine mapya mazuri ambayo yatakupa furaha maisha yako yote. Lakini jambo la saba la kufanya ni usiache kulia, hata kama bado unastahili ondoa yale maumivu. Sawa, umeumia, lakini kuzuia machozi muda mwingine ni tatizo kubwa sana. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanaume wamekuwa wakifa mapema? Kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye huwa anatunza yale maumivu ndani ya moyo, hataki kuyatoa kama machozi. Lakini kumbuka, unavolia kuna sumu unaondoa kwenye mwili, kuna mawazo, kuna maumivu na kuwa unayaondoa kwenye mwili. Ndio maana nakushauri wewe ni mwanaume, unapopitia changamoto usianze kusema oh, mimi ni mwanaume siwezi nikalia. Lia. Unapolia kuna mambo unayasahau, kuna mambo unafuta kumbukumbu zake, kuna vitu ambavyo vilikuumiza basi unavisahau kupitia kulia, kwa sababu kulia ni mojawapo ya namna ya kuondoa mawazo feki, mipango feki, lakini pia na kuondoa maumivu ambayo yanautesa moyo wako. Asante sana kwa kusikiliza. Naitwa Johaness John. Ningekuomba fuatilia hizi mbinu na namna saba za kuweza kuachana na mahusiano yasiyo sahihi ili maisha yako, thamani yako vizidi kung'ara hapa duniani. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. See you on the next lesson.